Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio huyo mtu alikuwa anasema sio lazima ujue kuomba, kwa sababu maombi ni maombi, sababu tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Na mimi nimekuwa nikifundisha maombi si maombi, kwa sababu kuna njia sawa ya kuomba na njia ambayo haiko sawa ya kuomba. Kwa mfano, wangapi hapa wamekemea pepo, alafu pepo amekemea usiku amekuja amemuuliza, ni nani sasa ulikuwa unatoka? Sasa amka tupambane. Nani hapa amevamiwa na pepo akakemea? Usiogope, tunataka tusaidiane. Eh? Nani amevamiwa? Eh? Usiogope sana. Mungu awabariki. Wale ambao mjainua mikono sawa. Ulimkemea kwa jina la Yesu ama kwa jina lako? Naambiwa na kitu kwa Yesu. Na ulimkemea kwa jina la Yesu. Mtu anakemea kwa jina la Yesu. Vile tu maandiko imeandika kwa jina la Yesu Kristo toka. Lakini mbona anarudi? Na ninajua unaomba, Mungu nisaidie kwa jina la Yesu, nisaidie na hii na hii. Na mbona mwingine akiomba anapata, mwingine hapati? Sasa mafundisho kama hayo huwa yanatumika kufanya mtu relax katika safari yake ya kumjua Mungu. Ukiendelea kukua kiroho, maombi yako yatakuwa yana change kila mwaka, kila mwezi, kila siku. Ukiendelea kumjua Yesu Kristo, ukiendelea kumjua Roho Mtakatifu, your prayer points will change, your prayer items will change. Kwa sababu kuna siri ambazo utakuwa unaendelea kuzijua kila siku, utakuwa unaendelea kuzifahamu. Sasa ndio maana tukaanzisha hii topic ya pray effectively, kuomba kwa njia ambayo itatuletea majibu ile ambayo tunatafuta na ile ambayo tunahitaji. So tukasema in order for us to pray effectively, number one, we need faith. Tukapitia under praying effectively topic 1, faith. Tukasema lazima ukuwe na imani, Hebrews chapter 11. Ya pili tukasema yenye unahitaji works, faith plus works. Sababu James anasema nionyeshe imani na mimi nitakuonyesha matendo. So tukapata kama unataka kuomba effectively lazima ukuwe na imani na ukuwe na matendo. Hiyo ilikuwa ya pili. Ya tatu, wale ambao walikuwa tukipray effectively, tukasema pray effectively you need to know the purpose of salvation. Lazima ujue kwa nini umeokoka. Hiyo ndio ilikuwa point namba 3. Na tukapata kwa John chapter 17 verse 3 ya kwamba tumeokoka ndio tukue na uhusiano na Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Wakati unaelewa hivyo, maisha yako yanakuwa rahisi. Sasa unajua ni nani unaomba na kwa nini unaomba. Na sasa leo kwa hii topic ya pray effectively, nataka tuongezee kitu ambacho inaitwa fasting. Praying and fasting. Kuomba kwengine hakuwezi kukupatia manufaa kama ufungi. Tasoma Mark chapter 9 verse 14. Mark chapter 9 verse 14, Biblia inasema, when they came together to the other disciples, they saw a large crowd around them, and the teachers of the law arguing with them. As soon as all the people saw Jesus, they were overwhelmed with wonder and ran to greet him. What are you arguing with them about? He asked. A man in the crowd answered, Teacher, I brought my son who is possessed by a spirit that has robbed him of his speech. Whenever it seizes him, it throws him to the ground. He foams at the mouth, gnashes his teeth, and becomes rigid. I asked your disciples to drive out the spirit, but they could not. Verse 19. You unbelieving generation, Jesus replied, how long shall I stay with you?
How long shall I put up with you? Bring the boy to me. Yesu analetewa kesi, anaambiwa tuliletea wanafunzi wako. Unajua alikuwa ameenda na James, John na Peter huko juu. Soma hapo nyuma ni transfiguration ya Yesu. Hao watatu ndio walikuwa wanamkaribia. Kwa hivyo Yesu naye alikuwa anawafunulia siri. Na hii ilikuwa after ya kuwapatia nguvu na mamlaka ya kukemea pepo yoyote na kukemea magonjwa na kufufua wafu. Na hii ni after, hata baada ya kurudi na kurudisha report kusema tunakemea mapepo kwa jina lako na wanatoka. Tunaelewana? Tunaelewana? Tumekemea mapepo kwa jina lako. Hey, mapepo wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wakaambiwa msifurahie mapepo wanaenda, furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba mmoja mtoto wake amekuwa na pepo. Na huyu mtoto ukisoma sehemu zingine za maandiko utapata kwamba huyu pepo alikuwa anasumbua huyu mtoto akitaka kumrusha kwa moto achomeke, pale kuna maji hapo, ndio mtoto anashikwa na kifafa ndio anguke akufe, sababu pepo alikuwa anataka maisha yake. Sasa baba anasema nimewaletea wanafunzi wako na wameshindwa kumkemea huyu pepo. Ni sawa. Sasa mimi nilikuwa natarajia Yesu awaambie, oh, wanafunzi wangu msijali, nitakuwa na nyinyi. Huyu pepo amewasumbua, hata wai wasumbua tena. Kitu Yesu amefanya, mwanzo alikuwa mkali, akawaambia you unbelieving generation, weak generation. Ni sawa? Weak generation kama sahi, weak generation, ukweli generation ya sasa ni weak. Watu ambao tunawaita microwave generation. Sijui kama unajua microwave generation. Najua mmeshazoea Generation Z. Gen Z inamaanisha Generation Z. Gen X, Generation X, Gen Alpha, Generation Alpha, Generation Beta. Sasa hawa ni Generation Beta, huyo mwenye amelala. Huyo ni Generation Beta. Ule pale, wale wenye pia wamelala pale, au ni Alpha. Ni sawa. Sasa hawa ndio Gen Z. Sasa mimi naitwa Millennial. Gen X ni huyu na huyu. Na pengine huyu. Au ni Gen X. Ni sawa. Ni generation kulingana na ule mwaka wa unasikia 1970 kuna generation yake, 1980, 1990, 2000, hivyo sasa wanaenda hivyo. Sasa kuna microwave generation ambayo inani include mimi hata kama mimi ni millennial, na inakuinclude wewe na watu wengi. Microwave generation inamaanisha kitambo kabla microwave zikuje, ilikuwa inabidi uwashe jiko ama stove ama uwashe gas upashe chakula, ilikuwa kazi. Lakini after microwave ikuje, unaekelea chakula kwa sahani, unaweka kwa microwave, unaweka 30 seconds, chakula ishakuwa moto na unakula, si ni sawa? So microwave generation huwa inataka mambo ya rahisi rahisi. Anataka vile huwa anapasha chakula, vile wanapasha chai moto, vile wanapasha vitu moto kwa microwave, hivyo ndo anataka hata akienda mbele ya Mungu, yeye akiomba tu ama afunge siku zake mbili ama tatu, anaambia Mungu, Mungu, unajua nimefunga siku tatu, unajua huwezi niibisha. Sio Mungu anakuibisha, ni wewe hujajua zile vitu ambazo unapigana nazo sio kufunga siku ngapi? Tatu. Na huyo mtu anakuwa mkali, anaenda unaanza kusomea Mungu maandiko. Bwana, unajua maandiko yako, anasema anajua maandiko ni yetu, sio yako. Sasa Yesu akawauliza, you unbelieving generation, yani ajui vile atawasaidia. Imagine Mungu akiwaambia. Unajua Mungu anaona zile vita zenye unashindwa hapo kwenu, anakuambia weak generation, weak generation hapo kwenu tu na kwa maisha yako, unbelieving generation. Kwa nini aliwaambia unbelieving generation? Akauliza, how long shall I stay with you? Daniel, uko na Biblia yako? Hebu hapo you unbelieving generation, hebu soma, kuna neno natafuta. 19.
Verse 19 inasema, "You unbelieving generation," Jesus replied, "how long shall I stay with you?"
Haya, ngoja, hiyo ni yako ni kama hii. Hebu tusomee hapo, ni kama hii. Verse 19.
How unbelieving you people are. How long must I stay with you?
Endelea.
How long do I have to put up with you?
Bring the boy to me. Nani yake iko tofauti? How long do I have to put up with you? Nani yake ina to put up with you? Inasemaje?
And he answered them, O faithless generation, how long am I going to, how long am I to be with you? How long I am I to bear with you? Bring him to me.
Asante. Bear, kuvumilia, to put up with you. Mtu mwenye ako fed up with you ni mtu amechoka na wewe. Yesu amechoka na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Amechoka na wao. Wameletewa pepo, amewapatia nguvu, mamlaka, wameshinda. Mtoto ndio huyo bado anashikwa na kifafa na pofu inatoka. Kuna Wakristo ambao Yesu Kristo anawaangalia hivi, amechoka na wao. Pastor, hiyo ni uongo. Yesu ako na upendo. Yesu ananihurumia. Yesu. Nani alihubiri kuhusu mizabibu? Ni nani alihubiri? Ni Paul ama Peter? Nani alihubiri kuhusu mizabibu? Simuseme na sauti, ni nani alihubiri kuhusu mizabibu? Si Peter na si Paul na si Timothy na sio Titus na sio Moses na sio Elijah. Ni Yesu ambaye ni Mungu. Na alisema mizabibu ambayo haizai matunda inafanyiwa nini? Asante, inakatwa. Na baba yake, mwanzo Mungu Baba, yeye ndio mkulima. Yesu Kristo yeye ndio mzabibu. Na Mungu Baba anatembea kwenye shamba, anasema kwamba mbona hii fig tree, mbona haitoi matunda? Yesu akamwambia, wacha niende niilimie. Tafadhali. Mkulima anamwambia, nimepatia miaka hii mti imekaa miaka 3 nikingojea mwaka izae, haizai. Next year izae, haizai. After 3 years huu mti hautazaa. Yesu Kristo akamwambia, wacha niekelee mbolea alafu ipatie one more year. Alafu ikikosa kuzaa, kata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafika pale Mungu anatumia, nakwambia ukweli. Hii si ati ni mahubiri strange kwa Biblia. Mungu anatushangaa na anatuita unbelieving generation. Anachoka na attitudes na tabia za watu wake, wale ambao wameonyeshwa ukweli, wameonyeshwa njia, alafu sasa wanakaa wanajifanya wajui ukweli na wajui njia. Na sababu ambayo alikuwa amechoka na wao ni very strange. Akaendelea, mtoto akaletwa. So Yesu Kristo akaanza kuongea na huyu baba, akaanza kumuuliza, na huyu kijana amekuwa hivi namna gani? Ndio unasikia tunakuuliza, sababu Yesu Kristo alitupatia ruhusa kufanya nini? Kuuliza. Yeye akauliza. Jesus asked the boy's father, hiyo ni verse 21, how long has he been like this? From childhood, he answered. It has often thrown him into the fire or water to kill him. But if you can do anything, take pity on us and help us. If you can, Jesus said, everything is possible for one who believes. Hiyo ni kitu hata unafaa ubebe kwa moyo wako. Everything is possible for one who believes. Najua hapa kuna watu ambao wako na imani kali na imani ya juu. Anasema yule ambaye anaweza amini, hakuna kitu ambayo haiwezi kutendeka kwa maisha yake. Na sasa mambo ya imani bado Yesu Kristo anairudia. Mwanzo aliwaita faithless generation, akawaambia unbelieving generation. So everything is possible for one who believes. Unasikia fiti? Kila kitu inawezekana kwa yule ambaye anaamini. Je, unaamini kama Mungu anatenda? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kipindi ambacho nilipitia na huwa ninaifikiria na ninajitia nguvu nayo, na huwa sitachoka kuisema na sitaionea aibu, kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Huyo daktari tumeenda tumeonana, nimetapika damu, wamenipima H. pylori iko negative, mimi natapika damu, ninatapika damu, siwezi kula maharagwe, siwezi kula sukuma, siwezi kula chumvi, siwezi kula machungwa, siwezi kula hii kitu kingine inaitwa ndimu, watermelon nilikuwa nakula na papai, pineapple hapana, ndizi hapana, kila kitu yangu ilikuwa imesimama, maembe hapana, hiyo ni kuchomeka. Nimeenda kwa daktari ameniambia, sasa kijana, Wewe unakaa mdogo sana, mbona unabeba stress? Nikamwambia si stress, mimi ni mchungaji. Watu wanakusumbua, au ndio wanakupatia stress, unakuwa na vidonda. Nikamwambia hapana. Akaniambia basi kama ni hapana, wewe leta 15,000 tukufanyie endoscopy. Tuweke kamashine ambacho kako na kamera hapo mbele, twende kaende huko kwa tumbo kaangalie, alafu tukukate nyama, ndio sasa tupeleke lab, alafu ikienda lab waende wapime. Lakini nafaa ni kuprepare psychologically, nikufanyie counseling. Sana sana wewe unaweza kuwa uko na stomach cancer. Kulingana na hii ripoti ya damu ambayo imekuja, venye tumekupima damu, tumeangalia platelets vile ziko, hemoglobin, tumeangalia white blood cells, red blood cells, na akaongea mambo mengi, na nikamwambia asante sana daktari, tuonane kesho. Na mimi nikachukua hizo pesa. Unakumbuka hizo pesa? Nikachukua nikaziweka hapo hivi, nikarudisha huko kwa nyumba, na nikasema siendi. Heri nijue niko na kansa, niwe na shughuli, lakini itakuwa confirm. Lakini nikiconfirmiwa niko na kansa, tutaona tu ni kidonda inaanza sasa kukufa. So nikaambia Mungu, wewe uko na uwezo wa kuniponya. Na sasa hivi mimi niko mgonjwa na mtu analetwa kanisani, namuombea pepo anatoka. Nauliza Mungu, wenyewe unanienjoy hapa. Yaani unaponya huyu mtu, unamfanyia hizi vitu zote, na mimi mbona unaiacha? Nikajua sasa ni lesson, na nikakataa, sikuenda kuchukuliwa. Na sasa wewe unangojea nikwambie after siku 3 nikaacha kutapika damu. Uongo, for 1.5 years niliendelea. Si ni sawa? Niliendelea. I suffered for 1.5 years. Ikiendelea kufanyika nini? Kusuffer. Sababu sasa ni imani na lazima nisimamie. Na siku moja ikaisha na iko irudi tena. Mwenye nilikuwa nimenyimwa hii chakula pilau sijui nini, hakuna. Si wewe unaona nikiweka pilipili. Huwezi jua nilikuwa na hiyo shida. Huwezi. Nakula pilipili na nilikuwa nimenyimwa hizo chakula. Na nikakuwa na imani. Ukiwa na imani anything is possible. Lakini sasa shida imani haitakaji watu wa nje. Na mimi kitu ambao nashukuru wazazi wangu kwa sababu pia wameokoka na wako na imani. Hawakuniambia twende usi, twende usi, twende usi, twende usi, hapana. Walisupport na wakaomba. Kwa sababu hiyo kitu moja ulikuwa unakunywa ni 15,000 ni wakati ile umetolewa tu lockdown, hakuna pesa, hauko kazini. Unamaliza kiti hivi after 2 weeks ununue ingine. Yaani within 1 month umetumia 30,000. How? Na ni madawa, sio chakula. Nilikataa. Na mimi nikasema kama ni kukufa sinaenda mbinguni. Na nikakataa. Na nikajaribu, nikajilazimisha kukula hizo sukuma. Nilikuwa ninatapika, ninakuwa mgonjwa. Nikaacha. So ninakaa ninakula, ninaacha, ninakula, ninaacha. Eventually tu siku moja nikakuja nikapona. Na ikanifundisha haya maandiko. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anahubiri. Na huyu mchungaji alikuwa anashuhudia mama mwingine kanisani alipata accident akavunjika. Sasa kuna umri ambao unafika hii mifupa ipone haraka kwa sababu umekuwa mtu mzima. So akaenda akawekewa chuma, yaani hiyo mifupa ilifracture ikavunjika vunjika ikakuwa unga. Si ni sawa? Ikawa sile mfupa yenye imekatika na line, naenda unawekwa pin pin, nakuja inapona inashikana, alafu pin zinatolewa. Sasa hii ilipasuka pasuka, ikabidi sehemu itolewe yote, ndio akaweka kachuma. Na akiweka hiyo chuma sasa mguu ikakuwa mbaya, ikakuwa sasa lazima aende aje hivi. Siku moja ameenda kanisani na pastor wake amehubiri kuhusu kuwa na imani, na akasema mtu yote mwenye ako na imani, Yesu Kristo anaweza kuponya magonjwa ya kila aina. Na baada ya pastor kuomba, watu sasa wakaenda wakaanza kuombewa hapo mbele. Vipofu walifunguliwa macho, viwete wakatembea, watu viziwi wakasikia, yaani watu wa kila aina waliponywa. Yeye akaenda. Lakini majameni, maskini wa Mungu, ambao jina tulikataa, lakini jina ambao Afro alifundisha watu wengi sana, maskini ya Mungu. Lakini huyo mama hakuponywa, alirudi nyumbani akifanyika nini? Akitembea hivi akilia, lakini imani yake haungeitoa hapo. Na kwa sababu ilikuwa kanisa kubwa, jioni walikuwa na service na walikuwa na record. Na huyo mama akiwa nyumbani alikuwa anaiangalia kwa TV. Pastor tena akasema anataka kuombea watu wagonjwa, na akakuwa na imani, akanyosha mkono, uponyaji muingie. Hakupona. Si ni sawa? Hakupona. Na sasa imani yake ikurudi chini, na akakuwa na imani, akakuwa na imani, akakuwa na imani. Ikafika pahali akaanza kuudhi watoto wake. Wakamwambia, mama, sasa komaa, wewe si mtoto, wewe ni mtu mzima, Hii kitu ni kuchanga pesa, twende kwa daktari mwingine akuje adjust kutembee vizuri. Mamake akakataa, mume wake akamsukuma, mama akakataa. Do you know ilichukua huyo mama 10 years akiwa tu ako na imani, na siku moja tu akaamka akasema, Yesu Kristo, leo najua leo siku utaniponya, lazima leo nipone. Na akaomba na akainuka, hiyo mguu ikarudi normal, kwa sababu sasa hiki tunakwambia ni story za unaona ni story. Na ukisoma Biblia vile Yesu alikuwa anafungua watu na vile alikuwa anafungua watu masikio hapo kwa hapo, na mama akakuwa ni imani, na mama akatembea. Nini ni ushuhuda ambao alibeba miaka yake yote. With faith everything is possible. Lakini utajua namna gani na shetani ndo anang'ang'ana usisome Biblia. Na watu wengi hupenda kusoma Old Testament. Unajua inakuwa ni story tamu. Utaki New Testament. Iko na ukali, wacha dhambi, wacha ulevi, wacha usherati, wacha New Testament huwa ni kali kwa watu wengi. Na watu wanapenda Old Testament. Lakini Yesu anasema everything is possible for one who believes. Leo mama alikana imani yake. Sababu ilikuwa kanisa kubwa na pasta alikuwa analetewa watu wa kila aina. Siku moja akaletewa na mama ambaye ameletewa mama ambaye ako na TB. Na TB imemkula huku na pneumonia imemkula, yani ni kama huku amepasuka pasuka, hana kitu pande ya ndani, hata hizi ongea. Ni sawa. Kwa hivyo pasta akamwombea mpaka pasta akashikwa na wasiwasi, kwa sababu hali hiyo mama ilikuwa mbaya, ile njia ambayo hajaiamini. So pasta yeye anasema akapanga njama kwa akili yake, akaambia mama, enda uombe Our Lord's Prayer 10,000 times. Sasa huyo msichana mwenye amepeleka mamake akamuuliza ataomba aje nani mtoto? Akamwambia kazi wewe ndio utapatia. Mama yako atakuwa anaandika tu hivi. Ukimaliza ya kwanza anaandika chini. Waliomba, wakaomba, wakaomba mpaka hiyo ya 10,000, 10,000, huyo mama ndio alisema. Na alisema huyo mama alikuwa anashuhudia, anasema kitu ilimwingia hapa hivi, akasikia moto inashuka hivi chini, na hivyo ndio alipona. Lakini ilichukua kazi, imani na kazi, na akapona. Na akashuhudia kuhusu watu wengi including pastor moja ambaye anatoka Singapore. Na huyu pastor Singapore wako mixed, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindi, wako mixed. Na sasa pastor, washirika walikuwa wanamcheka kwa sababu wako na mtoto mlemavu, cerebral palsy, ni sawa? Mtoto ako wheelchair, hajiwezi hata hizi inue shingo. Na sasa watu kila siku madharau wanamchallenge, wewe unatuambia Mungu wako anaponya, mbona hajaanza na yeye? Wakamsukuma mpaka pastor akafika mwisho, sasa akasema anafunga kanisa. Ni sawa? Washirika wake hawako na shida, walikuwa na imani. Naye akiwaombea wanapokea, akiwafanyia kila kitu wanapokea, wanapokea, wanapokea. Lakini yeye kwake hajaanza. Waislamu wakamwongelesha, wakamwambia ile siku tutaona mtoto wako akitembea hivi, ndio siku tutaokoka, tutajaza hiyo kanisa. So pastor akakuwa na shida, akasikia kuhusu huyu pastor mwenye nakwambia anaitwa David Yonggi Cho, alikuwa Korea, aliaga I think 2021 ama hiyo wakati. Akasikia hiyo ujumbe huyu pastor akishuhudia, akasema ataenda. Kwa hivyo akalipa air ticket akaenda hadi. Akaambia pastor, mimi nimefika mwisho na Mungu. Sasa kitu ambacho tutafanya, lazima sasa uniombee na uombee mtoto wangu, Mungu asiaibike. Watu waache kudharau Mungu, watu waache kudharau kanisa. Kwa hivyo kitu ambacho ilifanyika, wakaonana na huyu pastor, na huyu pastor akamwambia aombee mtoto wake for 30 days. Na huyu pastor akaombea mtoto wake 30 days akifunga, hakuna kitu ilifanyika. Akampigia simu. Wakati pastor aliona simu huyo pastor mwenzake akafurahia, lakini venye aliambiwa alo, akasikia simu hiyo pastor mwenye mtoto mgonjwa, sauti yake iko low, akashikwa na wasiwasi.
Hey, kwani mtu hajapona? Pastor akamwambia mtoto wangu hajapona. Akashindwa atafanya nini? Akamwambia omba another 30 days. Kila siku ukimwekelea mkono. Akamwombea, akamwombea, 30 days ikaisha, sasa ni 60. Akapiga simu, mtoto hajapona. Sasa huyu pastor akakuwa tena wasiwasi, hata akawa amevunjika moyo. Atafanyia nini urafiki yake? Na mtoto wake ni mgonjwa. Akamwambia, sasa hata ukigive up utakuwa unafanya nini during the day? Kwa hivyo hata ukigive up utakuwa umeretire. Use that time, muombe tena another 30 days. Pastor mwenzake akaomba, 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 akaomba. Hiyo siku ya tatu anasema sijui alienda kwa hiyo room ya vijana na akakaa hapo na akaomba, akamuuliza Yesu, kwa nini uponye tu mtoto wangu? Si umponye. Sasa ujue sasa ni siku ya 90. Na anasema akasikia uwepo wa Mungu ukishuka kwa njia ambayo hajaisikia. Na mtoto wake Yesu Kristo akaanza kumtembelea akimgusa, na mtoto usemi wake ukaanza kurudi, anaambia baba, baba. Mtoto hajaimuita baba, hajaimuita daddy. Akashtuka, anashangaa. Mtoto hajui kujielezea sana, lakini anaona kuna kitu anapokea. Mtoto akapata nguvu, akapata nguvu, akakuja sasa akaanza kukaa, akakuja akaanza kutembea, akakuja akaanza kubeba vitu, na akaendelea kufundishwa hadi akajua kuongea. Waislamu wakaokoka, Mungu akatukuka. But after 90 days, Bwana Yesu asifiwe. Imani yako itafika hadi wapi? Yesu alituambia, everything is possible, everything. Nani anaamini Mungu anatenda yote? Siku yoyote ambapo sauti ya shetani itakukujia, tafadhali mkumbushe, everything is possible for one who believes. Shida sio Mungu kutenda, ni sisi imani yetu. Na mimi naamini wakati wa kitambo hawa watu pia walikuwa na changamoto mingi sana, lakini mimi kuna vile huwa ninatamania maisha hiyo ya kitambo, kwa sababu saa hii tuko na watu wengi ambao wametuzunguka wanatuvunja imani, wengi kwa TV, simu, redio, marafiki, majirani, ndugu, watoto, yaani wako hapo, sauti saa zote unaambiwa haiwezekani, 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 nyimbo ni kuwa haiwezekani, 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 haiwezekani. Si sawa? Na sauti ya nje ikiwa nyingi kushinda sauti yako ya ndani ya Mungu, hautatoboa. Sidanganyane, hautatoboa. Lakini sauti ya Mungu ndani yako ikiwa nyingi kushinda watu wa nje, utatoboa. Lakini sauti yako ya Mungu ya ndani itakuwaje nyingi kushinda watu wa nje? Na shetani sasa hivi anakung'ang'ania usisome neno, anakung'ang'ania usiende kanisani, anakung'ang'ania ukienda kanisani usipokee, anakujaza vitu ambazo zitakudistract ndio atoe neno la Mungu ndani ya moyo wako, kwa sababu anajua neno la Mungu likikujaza, likiingia ndani yako, chochote kile ambacho unakiomba kinawezekana mbele ya Yesu. Yesu akamwambia everything is possible for one who believes. Na maisha ya Yesu Kristo alikuwa ya baraka sana, na ndio unaona huyu kijana by the time afike hata saa kitambo afike 15, kuna kitu anaweza fanya mimi siwezi fanya hata by the time nafika 40. Unajua kwa nini? Amelelewa kanisani tangu akiwa mdogo. Kwa hivyo imani yake hata akiwa ni mdogo anapata mafundisho ya watu wazima. Kwa hivyo kukua ni haraka sana. Vile Yesu alikuwa anapata mafundisho ya watu wazima akiwa 12 years. Si ni sawa? Akiwa 12 years alikuwa anaongea na walimu na anawauliza maswali ambayo hawawezi jibu. Na wao wanamuuliza maswali na anajibu yote. Kwa sababu alilelewa watoto kama hao. Heri walale kwa hivyo kwa ibada. Roho Mtakatifu anaendelea kumwingia. Na wanaendelea kupokea hata kama waelewe, Roho wa Bwana anaingia ndani yao. Na huyu mtu by the time akuje kuwa mtu mzima, imani yake itakuwa imejengeka to such a point, akisikia neno, ndio venye nimemwambia everything is possible. Kila wakati akisoma, kila wakati akisikia, by the time mtu anafika 20, watu kama wanaenda mbali sana. Hata wewe unaweza enda mbali, lakini imani ya mtu mzima ni ngumu. Unajua kwa nini? School fees itatoka wapi? Si ni sawa? Rent itatoka wapi?
Uniform itatoka wapi? Chakula itatoka wapi? Kwa sababu tayari tushafungwa na vitu vingi ambavyo vimetuzunguka. Imani ya mtu mzima huwa ni ngumu sana kujengeka kwa sababu inatingishwa sana. Na kama Yesu angemruhusu Peter akiwa anamfundisha, alafu Peter akiachana na Yesu anarudi nyumbani, bibi yake angemkoroga. Peter angetembea na Yesu kama mwaka mmoja, anamwambia unajua wife amekataa. Bibi yangu amekataa, tuwezi tembea pamoja. Peter angekuwa anaenda anahubiriwa na Yesu, anarudi kwa kazi ya babake, anamwambia mzee amekataa, biashara yetu inaanguka. Sasa mzee tumemwacha peke yake, kila siku anateta, sisi tunavua samaki, tuliacha hiyo, tunaanza tu kutembea tukihubiri na tukiongea na watu. Hiyo ni kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa lazima awaambie kuja nifuate. Sasa wakati waliacha kila kitu na kumfuata Yesu, kila siku Yesu Kristo anajenga imani yake, inaingia, anawazungumzia, inaingia, anawazungumzia, inaingia, anaonyesha practical, anaonyesha practical, anawazungumzia, wanatembea. Hii Mark tulikuwa tunasoma, Biblia inasema Yesu aliwaita, alijichagulia 12 ambao watakuwa naye kila pale ambapo ameenda. Ndio maana huwezi compare imani ya mtu ambaye anashinda kanisani na imani ya mtu mwenye anakuja once every 2 months ama twice every 3 years. Huyo mtu imani zao ziko tofauti. Hata huyo mtu ajipige kifua, eh? Hata mtu ajipige kifua namna gani aseme ni Mkristo, kama aendi kanisani, mtu kama huyo asikushtue, hana kitu ndani yake, hana neno. Si ni sawa? Ndio unaona Yesu Kristo akikuita anataka you separate yourself from the world. Sauti yake ikuwe na nguvu kushinda sauti ya wanadamu. Ikuwe na nguvu. Na sauti yake itakuwa na nguvu wakati ambapo unasoma neno lake. Kwa sababu sahii akikuangalia, Waibrania waliandikiwa wakaambiwa, sahii ninyi ambao mnastahili kuwa walimu, tunaendelea kufundishana mafundisho yani ya maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa. Roho Mtakatifu anatumia mwandishi wa Hebrews, anamwambia hebu andikia Waibrania, waambie sahii wanafaa kuwa wanakula mifupa na tunarudi kwa misingi ya wokovu. Namna gani? Haiko inapendeza Mungu. Roho Mtakatifu anajaza Paul, anamwambia waandikie nyinyi Wagalatia wapumbavu sana, nyinyi ambao mlianza kwa roho mnamaliziaje kwa mwili? Usioiona saa zote Mungu anacheka, usioidanganywa na mtu. Sasa Yesu Kristo amewaangalia, amekasirika, anawauliza, you unbelieving generation, nitawavumilia mpaka lini? Leteni kijana. Na sasa verse 25 Biblia inasema, when Jesus saw the crowd that was running to the scene, he rebuked the impure spirit, you deaf and mute spirit. He said, I command you, come out of him and never enter him again. The spirit shrieked, convulsed violently and came out. The boy looked so much like a corpse that many said is dead. Unajua wewe hujaombea mtu deliverance vizuri. Kuna watu unawaombea wanalala 2 hours, unashindwa huyu mtu nimeua ama nimefanya nini? Sinakwambia utakuja kuona. Kuna pahali nilienda ugenini pale. Tumeachwa na huyu kijana na tunaongea na huyu ndugu. Tukiongea kumbe Roho wa Mungu ako hapo, mimi sikuwa na habari. By the time anaambia hebu pastor, tukiomba hivi jamaa anaanguka kama mti. Nashindwa, sijakemea pepo, sijafanya nini. Sasa anaanguka kwa wenyewe ndio kweli. Sasa niko hapo nimejishika hivi. Nasema sasa mtu akitupata tuko kwa kanisa wenyewe. Sikuwa nikamuombea, sikualikwa kama pastor, sikualikwa kama kitu yoyote. Kijana ndio huyo ameanguka hapo, nitasema nini? Si ni sawa? Sengine mtu anakuwa hali ambayo iliweki, na Biblia inasema alikaa kama amekufa. Hata watu wengine walikuwa wanasema amemuua huyu ashakufa. But Jesus took him by the hand and lifted him up. Alafu inasema kwamba lifted him up to his feet and he stood up. After Jesus had gone indoors, his disciples asked him privately, why couldn't we drive it out? Why couldn't we drive it out? Mkristo ambaye hatawahi uliza why, aendagi mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaelewana? Wakati unapigana na adui ama wakati unaomba umekemea, umenyongwa ama umeshindwa, mbona usiulize Mungu, kwa nini nimeshindwa? Kwani kuna siri gani? Si sawa? Walikuwa wanataka kujua, sisi tumeomba amekataa kutoka, na wewe umemwambia toka na ameenda. Sasa how ama why, kwa nini hatukuweza kumtoa? Si ni sawa? Yesu akamwambia, he replied, this kind can come out only by prayer and fasting. Nani yake ina prayer and fasting? Yako iko na fasting? Alisha kukamata. Yako iko na fasting? Yako iko sawa? Yake kama zile origin yako iko na fasting? Shashikwa. Mwenye yake ina fasting. Yako ina? Yangu ni mzee, ndio hii hapa na red. Mwenye yake haina, alishakamatwa. Lakini ukisoma Biblia modern utaona wameandika kaleta ama kanamba, wanakuambia soma hapo chini. Na sasa kuna mtu ambaye alinunua Biblia akaanza kuziprint na sio mwokovu. Na walikuwa wanatoa hizi maneno moja moja, lakini maneno ambayo yanapata nguvu. Kwa mfano, Biblia ambazo sasa hivi wanataka kuchapisha, wanataka kusema Mary hakuwa virgin, alikuwa tu msichana wa kawaida, na ikatoa the holiness ambayo Mungu alikuwa ameweka. Ni sawa? Wanataka kuacha kuita Mungu na he, wanataka kumuita she ama it. Ni sawa? Sasa watu kama hao wakikua, yeye atakuwa ajui ingine, atakuwa anafanya nini? Anajua hiyo. That's why shikilia ile Biblia zamani ambayo uko nayo. Hata kama inataka kuraruka, enda utafutie nguo ivalishwe. Na ndio sana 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 Biblia zile ambazo ni digital ziko kwa simu, kuna vitu mingi sana zina miss. Kama hii yangu ya simu unapataga verse mzima hakuna, ama verse mbili hakuna, totally hakuna. Na nikikuja hapa kwa hii ninapata kwamba hakuna. Kwa mfano, nifungulie Mark chapter 16. Hiyo Mark chapter 16 verse 9. Mzee, verse 9 iko.
Mm.
Hadi verse ngapi?
Nimefika 10.
Imefika?
10.
Yako imefika 10.
Mm.
Na hapa imefika 19. Yako imefika 10.
Imefika 20.
Yako imefika?
20.
Yako imefika 20. Na yeye hapa pia ni 20. Yako imefika 20. Yako imefika? Yako imefika 20. Hii najua imefika ngapi? Na hapa? Sasa yako inakuwaje imefika 20? Na yangu ikifika verse 8 inasema kwamba hizo makaratasi zilipotea, hata wanachange handwriting. Si ndio hii? Wanachange handwriting, wanasema these manuscripts could not be found. Zilipatikana baadaye. Na sasa wananichenjia handwriting kunionyesha kwamba sio same na hii. Na sasa Biblia kama ile yangu ya simu sasa haina. Na hapa ni muhimu sababu wanaambiwa kwa jina langu mtakunywa sumu hamtakufa. Kwa jina langu mtazungumza na ndimi mpya. Kwa jina langu mtakemea mapepo. So hizi zote huwa ni gimmicks na style za shetani kuzuia watu. Lakini leo tulikuwa tunasoma nini? Tulikuwa tunasoma kuhusu fasting. Na Yesu Kristo akasema this kind, akamwambia shida yenu sio imani. Bwana Yesu asifiwe. Shida yao haikuwa imani. Shida yao walikosa backup ya imani, prayer and fasting. Usiwahi ngojea muujiza na maombi kidogo. Usiwahi, utakuwa umedanganya. Nakwambia ukweli, usiwahi ngojea muujiza na maombi kidogo. Usiwahi. Hata Yesu Kristo ukimwona anakuja kuponya alikuwa anaomba usiku mzima. Wanafunzi kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia ilikuwa inasema wanaomba usiku mchana. By the time watu wanatoka wakitembea, miujiza inawapata. Maandiko inasema kwamba walikuwa na fast regularly. Walikuwa wanaomba, walikuwa wanafunga. Elijah ni mtu wa Old Testament, lakini alifunga 40 days tena akitembea usiku na mchana. Joshua ni Old Testament, eh? Lakini Joshua alifunga 80. Na pengine umeuliza alifunga aje hivi? Sababu Moses alifunga 40 wakati alienda kuzungumza na Mungu.
Alienda na nani? Joshua, walikuwa wawili. Si ni sawa? Akaambia Joshua, ningojea hapa, na Musa akaingia kwa mawingu. Joshua akamngojea mpaka 40 zikaisha, wakashuka. Wakapata Wanaisraeli wametenda dhambi. Musa akavunja hizo mawe. Mungu akamwambia sawa, ukimaliza kukasirika na kutaka huku juu. Kabidi tena Musa aende juu. Msaidizi wake alikuwa nani? Alikuwa Joshua. Wakaenda wote wawili, wakaenda wakazungumza na Mungu wakiwa wote wamefunga. Ndio maana walikuwa wanatenda kile ambacho wanatenda. Kuna nguvu za giza, sio shida ni imani yako. Shida ni kufunga na shida ni kuomba. Lazima uanze kujizoesha kuomba maombi mengi, si ni sawa? Kuomba maombi mengi na utatoboa. Kufunga yenye unasikia unatetemeka, jaribu. Ukishapita siku ya tatu unakuwa uko mbali sana. Hiyo hali ambayo imekataa kuhama ni lini ambayo ilikuwa siri ukaifungia. Nilikuwa nasoma nadhani ni Hebrews chapter 5 verse 17. Biblia inasema kwamba yani tujitolee vile ambavyo Yesu alikuwa amejitolea na kwa kulia, yani Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja kuelewa haya mambo itakuwa rahisi kwetu. Hebrews chapter 5 verse 7, sio 17, ni 7. Hebrews chapter 5 verse 7. Biblia inasema during the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petitions with fervent cries and tears to the one who could save him from death, and he was heard because of his reverent submission. Biblia inasema kwamba na Yesu alisikika na baba yake kwa sababu ya vile alikuwa amejitolea, lakini saa zote ilikuwa tu ni kuomba na kumlilia Mungu. Alikuwa anaomba hadi analia damu. Nani ashaomba hadi anasikia kichwa inapiga? Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alikuwa anasikia hivi hadi damu inatoka. Anatoka jasho ya damu. Ni sawa. Nani anaomba anasikia hadi kifua inawasha, anasikia kukohoa. Hapa. Ama tumbo inaanza kushikana. Hivyo ndio Yesu Kristo alikuwa anaomba. Kuomba ni kazi. Kuomba ni kazi. Na kufunga ni kazi. Sasa mambo kidogo ambayo nilikuwa nataka ujue kuhusu kufunga. Kufunga singeongelea sana kwa sababu watu wengi hapa wamefunga na wameshajua kuhusu kufunga. Lakini wakati unafunga, ukifunga haifanyi Mungu akupende kushinda vile anakupenda sasa. Sijui kama unajua. Watu huona wakifunga wana bribe Mungu awapende. Mungu hapendi kufunga yako. Kama alikupenda hata ukiwa mwenye dhambi na akakuletea wokovu. Kufunga hakukufanya Mungu akupende zaidi. Kufunga hakufanyi Mungu akukaribie. Nataka nikuelezee. Wakati Yesu alisema nibisha mlango umfungulie ingie, Yesu aliingia wapi? Kwa nyumba yako ama kwa moyo? Suji, aliingia wapi? Kwa nyumba, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha ukihama sasa Yesu utakuwa unamhamisha namna gani? Yesu si aliingia kwa moyo, nyumba yako. Na maandiko yanasema kwamba sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu, kumaanisha Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani. Sasa Mungu yuko ndani, Yesu Kristo yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini chakula inakuzubaisha, unakuwa hujui kama yuko. Na ukifunga sasa, macho yako ya kiroho inaanza kufunguka, unaanza kuona kumbe Mungu ako na mimi, si sawa? Lakini na shida ya kufunguka macho ya kiroho, ukifunguka ukiona Mungu pia unaona shetani. Kuna mtu mwenye macho yake ya kiroho ilifunguka akiwa kwa kitanda, akapata nyoka mkubwa kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na akafreeze. Freeze hivi. Akakwama. Na akaona nyoka ndio huyo anatoka. Na vile aliingia, nani alimuingiza? Na usiku wakati huo ananyonga. Akaona nyoka ndio huyo anakuja kufanya nini? Kumnyonga. Lakini wakati nyoka alimwangalia akapata, kumbe macho yako pia imefunguka. Nyoka akakimbia. Shetani huwa anafanya kazi wakati watu wanakaa kwa giza na kwa upofu, wakati hujui. Hapo ndio shetani hufanya kazi. Watu wakiwa wamelala.
Anakuja kupanda mbele. Sasa kufunga huwa inafanya your spiritual senses zikuwe heightened ama zipande zikuwe juu. Ukifunga huwa unaambia Mungu, sasa Mungu, wewe ni muhimu kushinda hii chakula ambayo ninakula. Unajua kwa nini? Chakula ni Mungu wetu. Nani hapa shapika sapa tayari? Kwa akili unajua ninaendea sukuma, ninaendea hii tomato, ninaendea kitunguu. Na sasa hii kwa akili ushapika breakfast. Nikitoka hapa naendea maziwa, naendea mandazi. Na asubuhi ukikunywa chai sasa hiyo ushaanza kufikiria lunch. Na ukikula lunch unafikiria supper. Kwani unadhani watu wale ambao wako hapa wenye umewapata hapo wakipanda maua na wakijenga wanatafutia nini? Tumbo, chakula. Kwani wewe unadhani unatafutia nini? Si ni chakula. Ndio maana unaenda kazi, ndio maana unatafuta kazi. Ni chakula mwanzo, nyumba baadaye. Chakula mwanzo, kitanda baadaye. Chakula mwanzo, nguo baadaye. Kila mtu ukweli wa mambo ni kwamba anatafutia tumbo. Na ni chakula amekuwa Mungu wa mwanadamu. Na Mungu ameumba hivyo, sio makosa, sio dhambi na sio hatia. Ndio maana Paulo alikuwa anaandika stomach for the food and food for the stomach. Hata akiwaambia hata ukiabstain from food haimaanishi Mungu atakupenda zaidi kuliko vile anakupenda. Lakini ukikula chakula ndio inakuzuia mambo ya kiroho. Si sawa? So wakati ambapo unafunga, akili yako inaacha kuruka kwa chakula, inaanza sasa kuwaza kuhusu Mungu, na unaweza omba sasa effectively. Kwa sababu wakati ambapo akili yako inakuwa connected na Roho Mtakatifu, inakuwa nguvu za Roho Mtakatifu direct zina flow kutoka kwako. Sasa ukikemea wakati umefunga ama ukiomba wakati unafunga, ni sauti ya Roho Mtakatifu ndio inakuwa kubwa na inakuwa juu kushinda sauti yako. Kufunga ni muhimu. Ndio unaona shetani hataki ufunge, hataki kabisa ufunge. Na Yesu akasema aina hii ya pepo haitoki bila kufunga na kuomba. Tukifunga tuna connect na Roho Mtakatifu na tunampatia nafasi atujae. Na unaanza kuwa sensitive. Hata wale watu ulikuwa unachekacheka na wao, unaanza wengine unaanza kuavoid. Kama ni vipindi zingine unaacha. Kama hata ni place zingine ulikuwa unapitia unaacha. Kama ni duka zingine ulikuwa unanunua vitu unaacha. Kwa sababu kufunga sasa kunaanza kukuunganisha na Roho Mtakatifu. Na yeye akipata nafasi ndani yako sasa anaanza kukufungua macho yako ya kiroho na masikio, na unaanza kujua vitu. Kama Mungu ametuambia aina hii haitoki bila kufunga na kuomba. Ole wako wewe unaona kwamba uko na option 2. Hakuna option 2. It's either God's way ama Satan's way. Hakunanga option 2. Kuna wachungaji mimi nawajua personally, na wengine wa Nairobi wanafundisha watu ya kwamba hustahili kufunga, ati una fast food lakini unakula fruits. Eh? Ati fruit fasting. Ukemea na kukuwa na gari imaanishi maisha yako iko sawa. Si ni sawa? Kuna watu wako na magari, wako na mali na wanateseka na magonjwa. Hiyo pepo ya ugonjwa yao ni kama ni pepo, kwa sababu wako na insurance, wako na medical insurance, na juu hiyo ni kifungo wamekamata. Watoto wanazaliwa aje na diabetes? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo, mtoto amefika 10 years anaanza kuwekewa insulin kwa sababu liver haiwezi fanya kazi yake. Amezaliwa na sukari ndani ya damu yake. Na unaona mtu anakuambia usifunge, sure, huyo ni mtu anakudanganya. Na wakangojea Mackenzie wa Shakahola. Tuliwaambia kufunga ni mbaya, wale watu wanafunga hadi wanakufa. Ukiambia watu wafunge wanakuita Shakahola. Na hiyo ni nickname ambayo shetani alitumia. Ndio watu wachungaji waogope kuambia watu wafunge. Ufunge lakini ufunge responsibly. Fast responsibly. Si ni sawa? Funga. Ukikosa chakula siku moja, kuanzia asubuhi hadi kesho asubuhi, na uamue siku utaomba, utaona mambo mengi hapo yakipungua kabisa. Hata siku mbili, hata siku tatu, huwezi kufa. Si ni sawa? Hata siku 7 bila chakula hukufi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufa. Hapo utakufa. Lakini utakuwa mwili na Kama generator venyewe inataka kuzima, mwili inatetemeka kila pahali. Ukishafika siku ya nne, mwili inakuwa light. Mwili inakuwa light, inakuwa mzuri. Yaani inakuwa tu na amani. Biblia unaisoma inaingia, unaweza soma Biblia kuanzia asubuhi hadi jioni. Kitu mimi nimejaribu. Basi Biblia utaisoma na utakuwa unaelewa, hata maono yatafunguka, macho ya kiroho yanafunguka, masikio ya kiroho yanafunguka. Na watu wanaambiwa fasting kama wazungu. Fasting ya wazungu ni kufast from social media. Wanasema ni fasting. Uongo. Nakwambia ukweli. Ni uongo. Wanasema they are fasting from sugar. That's diet. Hiyo ni fitness. Si ni sawa? Ati wana fast from sugar. Ati hawatatumia Coke, Sprite, soda. Kwa hiyo mwisho mimi kukunywa soda ilikuwa ni
Anniversary.
kuliko mimi. Hiyo ni damu ya Yesu.
Anniversary.
Hizi soda.
14.
Date 14 anniversary. Ama kuna pahali pengine ilikuwa Desemba.
December.
Tunakumbuka. Lakini bila hiyo kumbuka. Haya, wewe mwisho kukunywa soda. Na hujakatiza. Kwa hivyo mzungu akikwambia fast soda na sukari, hata pengine kwa nyumba unakunywa ndivyo, hiyo ni haujafast. Si ni sawa? Haujafast. Fasting ni chakula unaiweka kando. Hiyo una skip one meal. Si ni sawa? Either lunch, either supper ama breakfast. Na unaomba before sasa ufungue. Ama una skip two meals. Either una skip breakfast ukuli, lunch ukuli, unaomba alafu supper unakula. Ama unakula breakfast, unakuja unaruka lunch, unaruka supper, unakula kesho breakfast. Ndio upate time ya kuomba. Whichever way. Ama hata unaruka three meals na uombe na Bwana atakusaidia. Ukunywe maji mengi wakati wa kufunga, unahitaji maji mengi. Ingawa saa ingine ukifunga sana tumbo ni kama inashikana, huwezi kunywa maji ya baridi na inakuumiza. So inabidi ukunywe kitu warm ama kitu moto. Si ni sawa? Unaruhusiwa kunywa chai wakati unafunga, unaruhusiwa kunywa juice. Lakini usikule maembe, hiyo ni fruit, hiyo iko na fiber. Ni sawa?
Mapema.
Lakini unaweza kunywa juice, unaweza kunywa maji moto. Kwa yule ambaye atasikia, kwa yule ambaye atajaribu, tutajua maneno ya Mungu sio ya kung'ang'ana hivi juu juu. Mwanzo tumejifundisha everything is possible for one who believes. Imani yako itaenda hadi wapi? Ya pili tumeona this time can only come with prayer and fasting. Inua maombi yako, inua kufunga kwako na utapata ushindi. Advice, kama mnatoka nyumba moja, haufai kufunga wewe na Mary siku moja. Mnaweza lemewa usiku, mkaishiwa na nguvu wote. Ni sawa? Mnafaa kupishana. Unaweza ambia mtu wacha mimi nifunge hii wiki ndio wewe uko ukifanya normal duties. Alafu next week mimi ndio nitafunga. Ni sawa? Sababu mkifunga wote mnaweza lemewa, ukakosa yule wa kusaidia mwingine. Lakini with time unakuja mwili unaanza kuzoea na unatiwa nguvu na Roho Mtakatifu na adjust. Sasa effective praying, tumesoma kuhusu imani na leo tumepitia kuhusu kufunga. Using that portion of scripture, Yesu Kristo saa ingine anashangaa kwa nini hatukomai kiroho. Wakati unaomba, wacha maombi yako pia makubwa yao, Bwana niwezeshe nikomae kiroho, niwezeshe nikomae kiroho, niwezeshe nikomae kiroho. Tunastahili kukomaa. Wakati mtoto kama huyu sasa, huyu Sam akifika 20 akiwa hapa, mzazi wake atashikwa na stress kubwa sana. Akifika 20 years akitoshana hivi, ama akifika 15 years akitoshana hivi, atampeleka kila hospitali aseme mtoto wangu hakui. Ni sawa? Mtoto wangu hakui. Hata sisi watumishi wa Mungu tumeshikwa na stress. Mkristo amekaa kanisani miaka nenda miaka rudi, hakui. Tunaenda huko kliniki, tunamwombea, tunaleta hapa mafuta, tunakumwagia nyumba yote, hukui. Tunakufanyia kila kitu, hukui. Inapatiaga, by the way, inapatiaga mchungaji stress kuona watu hawakui kiroho. Kila mzazi huwa anafurahia kuona watoto wakifanya nini? Wakikua. Kila mkulima anafurahia kuona mimea ikifanya nini? Ikikua na watu wakiimarika. Nayo ndio maombi yetu. Na njia moja ya kukua ni kupitia maombi, kupitia neno la Mungu, kupitia mafundisho, kupitia kufunga na kuomba. Tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya jioni njema ya leo.
Tunafunika kila mmoja na damu nzito Yesu Kristo na